Dhalal inapokithiri, inapokuwa udhalal haikukithiri sana, upotevu haukukithiri sana, Mwenyezi Mungu huleta mawalii mbalimbali, maulamaa mbalimbali, masidik, mashahid, maswali, hufanya kazi yao. Lakini inapokithiri, basi hapo hupatikana yule aliye na daraja la juu la unabii. Na ndio sababu Qur'an tukufu katika shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, wataelezeni aya zangu. Hao mitume watakayekuja sio wakuja kuanzisha dini au kuleta dini mpya, hapana, kuja kuzieleza aya za Mwenyezi Mungu waielewe, kwa sababu watu badala ya kuisoma Qur'an kwa kughani tu, mtu akasoma imma yatiyannakum rusulun minkum, lakini kutoelewa kwamba pale aya inasema kwamba mitume watafika ndani mwetu kuja kutueleza aya. Sasa hao mitume kazi yao watakuja kuchambulia aya za Mwenyezi Mungu, kueleza undani wa aya za Mwenyezi Mungu. Hii ni sura Al-Araf inatueleza. Sura An-Nisa aya 70, Mwenyezi Mungu anasema waman yuti llaha war rasul, watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim. Namna gani? Minan nabii, miongoni mwa manabii, wasiddiqin na masiddiq, washahid na mashahid, wasalih na masalih.
Sijambo, somo habari yako.
Yani kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kunapatikana aidha unabii, siddiq au shahid au salih. Hawa wote watapata madaraja haya kwa sababu ya kumtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona bana, na hawa kazi yao itakuwa ni kuongoza watu katika ile sirata almustaqim. Ndio maana katika kila swala tumefundishwa dua, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha. Walioneemeshwa ni nani? Ndio hawa wametajwa katika sura An-Nisa aya 70, manabii, masidiq, mashahid na maswali. Kila sala, katika kila rakaa tumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia inayopeleka kwenye yale madaraja. Ndio dua tumefundishwa hii, lakini wengi hawajatafakari hapa. Wanaisoma sura Al-Fatiha katika kila hafla mbalimbali, katika kila rakaa ya swala, lakini bado hawajatafakari kwamba nini twaomba pale. Sisi tu Waislamu bwana, kwa nini tena tuombe tuipate sirata al-mustaqim wakati tayari tumo ndani yake? Tena sirata alladhina an'amta alaihim. Sura An-Nisa yatueleza vyeo vilivyowekwa pale, unabii, usiddiq, ushahid, uswali. Abu Bakar kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata usiddiq, au sio? Abu Bakar Siddiq, Umar alipata ushahid, Uthman, Ali, wengine wengi walipata uswali, na manabii pia watapatikana. Ndio ile aya minan nabiyin, maana imeanzia unabii, minan nabiyin, ikateremka wasiddiqin, washuhada, wasalihin, wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Unaona bana? Sasa ni kwamba hizi taswira tunaoipata hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu katika kutuongoza katika siratul mustaqim ataendelea kutupatia madaraja. Watapatikana watu wa madaraja mbalimbali, madaraja yote manne. Wako watakaopatikana manabii, wapo masiddiq, wapo mashahid na wapo maswali watapatikana. Watatokana ndani ya umma, sio kuja kuwatoa watu katika umma, bali kuwarudisha watu ndani ya njia ile iliyofundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linazuka, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa kwamba yeye ni khatamun nabiyyin. Kuna rai mbili za wanazuoni. Wako wanazuoni wanasema khatamun nabiyyin, yeye ni mwisho wa manabii, hata kuja mtume yote baadaye. Wako wanazuoni wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutumia kauli ya hiyo khatamun nabii na hakumaanisha mwisho. Kwa mfano, safari fulani alimwambia Hadhrat Ali, ana khatamul anbiya wa anta ya Ali khatamul awliya, kwamba mimi ni khatamu wa manabii na wewe ewe Ali ni khatamu wa mawali. Pia alimwambia babake mdogo Abbas, anta khatamul muhajirina fil hijra, wewe ni khatam wenye kufanya hijra, wafanyao hijra katika kufanya hijra.
Naam.
Sasa kama khatam ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaielewa kwa maana ya mwisho, Ali asingekuwa khatamul awliya, sababu mawali wengi walipatikana baada ya Ali.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunapata funuo kwamba khatam kwa hakika maana yake sio hiyo inayodhaniwa na wengi, sababu Kama ingekuwa hivyo, Mtume asingemwita Ali kuwa khatamul awliya, asingemwita Abbas kuwa khatamul muhajirin, sababu wengi walifanya hijra baadaye. Mawali wengi wamekuja baada ya Ali, au sio ustadh? Mawali wengi walikuja baada ya Ali, wakina Muhyiddin ibn Arabi, wakina Imam Shafi, wakina Abdul Qadir Jailani na kadhalika, wote ni mawali laki walidhihiri baada ya Hadhrat Ali. Kwa hiyo khatam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuielewa na maana hii. Sasa ile aya ya khatamun nabii ilikuja kufanya nini? Ile aya ilikuja kumsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kashfa fulani ambayo alisingiziwa alipomuoa Bi Zainab binti Jahsh ambaye alikuwa ametalakiwa na mwanawe wa kupanga Zaid. Makafiri na manafiki akasema, oh, mtume gani kaoa mkwe wake, yeah? Wakiwa na maana kwamba Zaidi ni mtoto wake. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta hii kukanusha, anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu. Anakataa hapa kwamba wale wanaume walioshafikia umri wa kuitwa rijal, walishabalee, Muhammad hajawa na mtoto namna hiyo. Watoto zake wote walifariki wakiwa atfal, watoto hawajabalee, wakina Qasim, wakina Ibrahim walifariki wakiwa watoto wadogo. Huyu Zaid amekuwaje baba yake mwanao? Ndio anasema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume. Alafu mnasema amefanya dhambi, kaoa mkwe wake, hamuelewi kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mitume wa Mwenyezi Mungu amelindwa na dhambi toka utoto. Ndio inakuja walakin rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hamuelewi kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na si tu mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni muhuri wa manabii, kwa maana kwamba yeye ni mbora wa manabii wote, si mtume wa kawaida, ni mtume aliye mbora kuliko mitume wote. Sasa hii aya imeletwa kuja kumsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kuelezea cheo chake, kuelezea ubora wake. Lakini ukileta ukisema ni mwisho, sasa italeta mantiki gani? Sababu aya haikuleta mlolongo wa mitume Adam, Nuhu, Ibrahim, alafu ikaja akasema Muhammad ni khataman nabii. Hapana, kuna jambo fulani limekanushwa pale, kuna kashfa fulani imetolewa dhidi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja yeye kufanya nini? Mwenyezi Mungu anamtakasa kwa kupitia aya hii, kwamba khataman nabii, yeye ni mbora manabii. Na khatam kwa maana ya muhuri, ziko aya tatu za Qur'ani tukufu. Sura Bakara, khatama Allahu ala kulubihim, imesema Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika mioyo yao. Muhuri kazi yake ni kusadikisha, si kufunga, kusadikisha kwamba hii imetoka sehemu fulani, thibitisha imetoka fulani. Mtu akiona muhuri anajua kweli hii ni ya sehemu ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposadikisha kufuru kwa mtu fulani, na maana huyo ni kafiri aliyebobea kipeo cha juu sana. Na akisadikisha utume kwa mtu fulani kwamba huyo ni mtume aliyebobea cheo cha juu sana, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sura An'am na sura Jathia pia zote neno khatam limetumika kwa maana muhuri. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa khataman nabii, na kwamba ni mtume wa mwisho, au la kusingepatikana aya zingine zinazosema imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka tafikia ni mitume kutoka miongoni mwenu. Sababu Mwenyezi Mungu anakataa, Qur'an haiwezi kupingana kwa sababu imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Anaposema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa hawaitafakari alquran? Law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kama ingekuwa imetoka kwa mwingine min ghairi ya Mwenyezi Mungu wangekuta ndani yake ikhtilafu nyingi, lakini kwa kuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu huwezi kukuta ikhtilafu. Sawa ustaz, huwezi kukuta ikhtilafu ndani ya Qur'an. Sasa kama khatam ingeleta maana ya mwisho badala ya muhuri kwa mbora, ingekuwa ni ikhtilafu hapa na ile aya inayosema bila shaka tafuteni mitume waje kufanya nini mitume wakati Mtume Muhammad ni khataman nabii. Huoni kuna ikhtilafu hapa ukichukua maana ya khatam kwa mwisho? Kama ukichukua maana ya khatam kwa mwisho badala ya muhuri kwa maana ya mbora, huoni itapingana na ile aya sura An-Nisa? Mwenyezi Mungu anasema watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameandaliwa madaraja manne: unabii, usiddiq, ushahid na uswali. Huoni itapingana na aya hii? Sasa hii jumuiya ya Ahmadiyya ndio imeletwa kuja kufafanua Qur'an, Kuwafundisha watu elimu ya ndani iliyofichika Qur'ani tukufu na kuturudisha katika ile njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilianzishwa na Hazrat Ahmad alayhi salatu wasallam, ambaye aliutangazia ulimwengu kwamba jamani, Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba amenipa kwa kumtii kwangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa kujizamisha ndani ya mapenzi na utii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amenijalia daraja la juu kabisa kama amevyoahidi katika sura An-Nisa aya 70, watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako watakaopata unabii, wako watakaopata usidiki, wako watakaopata ushahidi, wako watakaopata uswali. Wakina Abubakar walipata usidiki, wakina Umar wengine wakapata ushahidi, wengine uswali. Mwenyezi Mungu mimi amenijalia unabii nikiwa chini ya ufuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nia na madhumuni ya kuja kuturudisha, kuwaongoza tena wanadamu katika njia ile tukufu iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo tunapita kila mahali ili kuwafahamisha watu wenye kutuelewa watuelewe, tunaungana ili turudi katika ile njia iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mukhtasari wake. Hebu shekhe wangu.
Allah, habari leo vi
Alhamdulillah, mzuri tu, salama kabisa.
salama za hali
Mzuri tu, au jambo bwana?
sababu nakusika kuna vitu vile vitaja vile vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ulivyotaja na visa vile unasikia vile kidogo ni sahihi na vile ni kweli.
Ndiyo bwana. Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo bwana. Ulikuwa visikia vyote vile. Ndiyo bwana. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, lakini sisi watu hatujui.
Ndiyo. Hamjui eh?
Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa visa vikubwa.
Ndiyo.
Sisi binadamu tufanyie visa, isipokuwa sisi tunafanyia nini?
Ndiyo.
Hasara.
Naam. Ndiyo.
Mtume yeye alifanyiwa visa, na kama visa hivyo kufanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilikuwa sisi watu tungalikuwaje sijui.
Lasema. Ndiyo.
Sababu mama wadogo wadogo tunatesana, tunauana.
Ndiyo.
Kama mimi shekhe leo ukiniona macho juu ya 95 niko zangu kusoma Unguja mimi.
Aha.
Nimesoma kwa Sheikh Muhammad Abdurrahman marehemu Zawiyani, alafu kaisoma Sheikh Nuruddin Huseni Pande.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka, alivyokuwa amri zake ni hii.
Ndiyo.
Basi Sheikh ni maji tu asubuhi, basi Mwenyezi Mungu jalake kawaida.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nijikuteni kama nyinyi wazangu wasazi, basi naweza kutoa yangu na alafu nikaomba msaada juu yenu mkanisaidia kama hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Sababu Mwenyezi Mungu, riziki inda Allah ya Rasulullah, riziki yote apanga Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo bwana.
Leo tulikutana shehe, tulijuana shehe kwa tukutana, lakini yote ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Yale uliyosema shehe kweli sawa sawa,
Ndiyo bwana. Sawa sawa.
hakuna urongo.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Sisi watu
Ndiyo.
tumepata rehema Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hatumtaki.
Ndiyo.
Sababu Mwenyezi Mungu sisi najua mambo yake yote hayana yenye uwezo.
Ndiyo.
Yenye uwezo haya moja tu yenye uwezo kubwa sana la kwenda manispaa ilaihi sabira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huko Maka, ile na uwezo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kama kufunga saumu Ramadhani haina uwezo, kuswali hakuna uwezo, shahada haina uwezo, uwezo wako isipokuwa tamshi tu, lakini yote watu hatuwezi.
Ndiyo.
Hivi kama leo yaumul Jumaa leo
Ndiyo.
atakubariki
Kama mnayo maswali muulizeni,
Basi ndio hivyo bwana, ndio maana Mwenyezi Mungu ametuletea jamaati hii.
na mimi maswali yoyote namuuliza.
huyu Mariamu ni mwanamke, Isa ni mwanamume, sawa?
Ndio.
Je, alipatikanaje yule mpaka akaitwa jina Isa bin Mariam?
Isa bin Maryam kuitwa bin Maryam ni kwa sababu alizaliwa bila baba.
Naam. Naam.
Kama angekuwa na baba, jina la bin lingeenda kwa babake, lakini kwa sababu hakuzaliwa na baba, alizaliwa na mama.
Kwa hiyo
Wakati yule Bi Maryam, kirudi kwanza kwa mama yake na Maryam, alikuwa ametoa nadhiri kwamba atamtoa wakfu mtoto wake atakayemzaa, na alitaraji kwamba atapata mtoto wa kiume.
naam.
Sasa akazaa mtoto wa kike badala ya kiume, ndio huyu Maryam,
Isa.
mama ya Maryam, mama ya Maryam.
Naam.
Akasema wadatuha untha, nimemzaa mwanamke.
Naam.
Mwenyezi Mungu akamjibu walaisa dhakaru kal untha.
Subhanahu wa ta'ala.
Ya bwana, laisa manake nini?
Naam.
Sio dhakaru mwanamume, kal untha kama mwanamke.
Ndio sawa. Mwanamke sawa.
Yani mtoto huyo aliyemzaa Si mwanamume bali kama mwanamke.
Naam. Ila naam.
Sasa kama kwa nini siseme ni mwanamke?
Naam.
Ikasema kama mwanamke. Kuna hawa watu wanaitwa khuntha. Khuntha ambao wana jinsia zote mbili.
Ni mke na mume.
Ehe.
Sababu yule mwanamume anaota hapa na kidume kitakaa chini chake.
Ehe, sasa sasa Mariam alikuwa ni wa namna ile kwamba alikuwa na jinsia zote mbili.
Yule insa sawa. Naam.
Kwa hiyo ndani mwake alikuwa pia na mbegu za kiume.
Naam.
Unaona bwana?
Sawa sawa, tayib.
Na Mwenyezi Mungu aliona wana wa Israeli wamepotoka sana kiasi kwamba akaona hawa hawastahili kuzaa nabii.
Naam.
Hawastahili kuwa baba wa nabii. Kwa hiyo akamwandaa mwanamke mmoja mcha Mungu sana.
Naam. Allah.
Kwa hiyo huyu akampa mbegu zote za kike na kiume.
Naam.
Sasa hawa watu wa namna hii anapofikia baligh,
Naam.
Kiingereza wanaitwa hermaphrodite.
Sawa.
Kufikia baligh katika kizazi chao, mfuko wa uzazi kunatokea aina fulani ya tumor, uvimbe fulani.
Naam.
Sasa baadaye hutoa mbegu ya kiume ikienda kutana na mbegu ya kike yake.
Tayib.
Kwa hiyo anatunga mimba na anapata mtoto. Wataalamu wameshaandika kwamba wako watu kadhaa ambao wamezaliwa namna hii, ambao bila kuingiliwa na mwanamume.
Naam.
Kwa hiyo akazaliwa mtoto. Tizama, Mungu alipokea dua ya bibi ya Isa bin Maryam, ya mama yake Maryam.
Naam. Naam.
Alitaka kumtoa wakfu mtoto wake katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akampa mtoto wa kike, akaonyesha kama kuhuzunika, lakini Mwenyezi Mungu alijua kwamba amemwandaa mtoto huyu wa kike ana sifa kubwa sana.
Subhanallah. Naam.
Hata katika sura Tahrim rukuu ya mwisho, Mwenyezi Mungu ametoa mfano wa aminio kuwa mama wa Bi Maryam na Bi Asia mke wa Firauni walikuwa ni wanawake wa Mungu kiasi kwamba waaminio wote wamewekwa mfano wa wanawake hawa wawili.
Tayib. Naam. Ndio.
Sasa huyu akazaliwa mtoto bila kuingiliwa na mwanaume, na Mwenyezi Mungu alitoa ishara kabla, akamletea Maryam malaika kumpasha habari kwamba atapata mtoto wa kiume na atakayekuwa na sifa kadha wa kadha, ikiwemo kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, na kweli akazaliwa. Kwa ndio sababu anaitwa Isa bin Maryam, kuonyesha kwamba yeye ni mwana wa Maryam, si mwana wa mtu mwanamume mwingine yote, wala si mwana wa Mungu.
Sawa. Sasa kuna wengineo sio wengineo anasema huyu Mariamu, kuna wengineo lakini anasema alikwenda sehemu akajisaidia, akakikuta kipamba, akajifuta kile kipamba, anasema kilikuwa na damu.
Ndio.
Alipokifuta alafu kilimwingilia. Sasa kuna wengineo anasema yule mwanamke alilala ndani, ukaja alama kama ya upepo, ikawa kwa bahati alipojiona yule akajiona kisha kuwa hali ya mbadiliko. Lakini hapa nikasema hapana, hivi habari hizi kitaka kuzipeleka mpaka Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini sasa kwa bahati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama siku ya leo hii tumekutana, hii yote ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanzo nilipita hapa mimi. Nilipita hapa nikakuta watu, nikamwambia jamani, naomba msaada kwa hali yangu niliyokuwa nayo hii, mnisaidie.
Sawa.
Kuna wengine wakasema hapana. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapana, irudie tena hapa.
Ndio.
Basi mimi nikaa pale kusikia sauti yangu, akasema hapana, huyu ni mtu muamini wa dini ya Kiislamu.
Ndio. Sawa sawa. Basi
Sababu mtu muamini yoyote basi muulize masuala ya dini ya Kiislamu, basi atakupa jibu.
sawa.
Na kweli hayo shekhe ni sawa sawa.
Sawa.
Na mimi nilipokea vivyo kwa Sheikh Nuruddin Hussein, aliniambia kama ulivyonisomesha wewe namna hiyo.
Aha. Alhamdulillah. Basi huu ndio ukweli wa mambo.
Na alafu yule Bi Mariam siku hiyo alikuwa anafyagia pembeni, akazaliwa yule Mari Isa katika msikiti wengine.
Isa bin Maryam alizaliwa katika chini ya shina la mtende, Qur'ani tukufu inatueleza. Kwa sababu aliambiwa atikise shina la mtende litamangushia tende.
Sawa.
Bwana, unajua na kina mama kule nani hospitali utakuta saa nyingine wanapigishwa kichurachura na nini ili kufanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo ile kutikisa tunda la mtende ni aina fulani ya mazoezi.
Kama mimi kwa mfano wa polisi, yule mfano wake. Polisi leo mfano wake lazima akupe adhabu kidogo.
Na manesi pia hutoa adhabu, lakini inaitwa mazoezi sasa hivi.
Ndio. Sababu jamaa zangu hao asante hao wanasikia hivyo. Ninawaambia hivi, hizi ni alama ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya akhera.
Ndio.
Unasikia hivyo? Polisi tunasema sisi hapa na adhabu, kumbe hana adhabu kuliko kwa Mwenyezi.